Msambweni, kaunti ya Kwale, wamezidi kutoa hamasisho kwa jamii dhidi ya itikadi inayohujumu elimu ya mtoto wa kike na kusababisha visa vya mimba na ndoa za utotoni. Wakizungumza katika kikao kilichohusisha vijiji saba kutoka Msambweni cha kujadili mbinu za kukabili dhuluma za kijinsia, viongozi wa nyanjani kutoka vijiji hivyo wamesema mila na tamaduni zimekuwa changamoto kwa mtoto wa kike kupata elimu. Sasa wamefanikiwa kuwafikia wakazi wengi na kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kuwasomesha wana wao wa kike ili wasiweze kupachikwa mimba na kuozeshwa mapema.
Tuko na mama ambaye anaongoza jimbo letu la Kwale, si ni mwanamke, anaweza. Hivi sasa Kenya hii tuna kiongozi wa mambo na afya ambaye ni mama pale, anaitwaje? Nakhumicha. Anaweza hawezi? Kwa hiyo mwanamke au msichana akiwezeshwa anaweza. Wazee wa kaya, nikiwa mimi mmojawapo, tunasisitiza, tunapiga vita kwamba mila potofu zipotee. Lazima msichana asomeshwe, mvulana asomeshwe, wala msichana sio kweti abaki nyumbani, manake ni mtu wa kuolewa au ni mama, atakuwa mama tu.
Vyenye tumeanza kulingana na jamii yetu na mpaka wasichana wenyewe walikuwa kwenye mradi katika hivi vijiji saba, umeleta improvement ama improvements. Kwa mfano, hapo mwanzo wasichana walikuwa hawajajielewa, walikuwa hawajaelimika, lakini walivyoletwa pamoja wakakuwa empowered, waliweza kuunda movement yao.
Kwamba vijana tuwe mstari wa mbele katika jamii na kuweza kumpa nafasi ya uongozi mwanamke. Tunashukuru na tutaendeleza zoezi hilo pale apendapo Majaliwa.
Kutoka Kwale sasa turejee hapa jijini.